Kumekuwa na juhudi mbalimbali nchini za kupunguza wafungwa na mahabusu kwa ajili ya kuondoa wafungwa magerezani. Bodi ya Parole hapa nchini imekuwa ikifanya kazi hiyo, ambapo katika kipindi cha miaka 3 iliyopita jumla ya wafungwa 648 walitolewa katika magereza mbalimbali hapa nchini. Bodi hiyo inayoongozwa tena na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, ambaye amechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo kwa miaka 3 ijayo, bado ina kazi ya ziada ya kuendelea kupunguza wafungwa magerezani. Na hapa tukiendeleza mjadala wa mikakati ya kupunguza wafungwa na mahabusu magerezani.
Karibu tena, niko na Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema ambaye ni mwenyekiti tena aliyeteuliwa kwenye hii bodi ya Parole ambaye atadumu tena kwa miaka 3. Mimi ni Samson Charles, tukiangazia mikakati ya kupunguza wafungwa hapa nchini. Mzee Mrema, heri ya mwaka mpya mzee wangu.
Ndio, na wewe pia.
Hatujaonana kitambo.
Leo Mungu ametukutanisha tuonane. Asante.
Hongera tena kwa kuchukua bodi ya Parole hii hapa.
Asante sana.
Unajua pale mwanzoni nilipokutana na wewe ulinijuza baadhi ya changamoto ambazo ulikumbana nazo kwenye ile awamu ya kwanza ya bodi ya Parole.
Ndio.
Ni kwa namna gani utazifanyia tena kazi?
Kwanza namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuniamini na kuniteua tena. Nina hakika yale niliyoyaona, matatizo niliyokumbana nayo na ushauri nilikuwa natoa, nadhani rais ameridhika ni hayo matatizo tuyafanyie kazi ili kuboresha magereza yetu, kuondokana na mlundikano wa wafungwa magerezani. Ndio.
Cha kwanza ambacho utakwenda kudili nacho ni nini?
Cha kwanza nilichoona magerezani na kazi ambayo imefanywa vizuri ni bodi yangu ya parole. Unajua katika miaka mitatu tuliweza kutoa wafungwa 648 wakaenda vijijini, kwenye mitaa, kwenye vitongoji vyao kukaa na familia zao. Lakini katika miaka yote mitatu hakuna mfungwa aliyerudi gerezani aliyefanya makosa. Nadhani umeona gazeti la Nipashe, kuna mfungwa huko Mwanga ameuawa na alikuwa waliotoka juzi.
Ameuawa. Ndio. Waliotoka juzi hapo.
Kwa hiyo kama kuna kazi ambayo tumefanya kwa uadilifu na kwa umakini mkubwa ni kuhakikisha kwamba wale wanaokuja mbele ya bodi ya parole kwamba tumejutia, hatutarudia makosa hayo tena. Wakatuambia tuwaamini, tuliwaamini na kweli wameaminika. Hiyo nadhani ni sifa moja nzuri sana, kwa sababu tungekuwa tumelipua basi nchi hii ujambazi, wizi na mauaji yangerudi kama zamani.
Nini ambacho kilikwamisha na nani ambaye alikuwa changamoto kwako ambaye ungependa rais baada ya kukuteua ahusike naye, watu wadili na zile changamoto ambazo zilikuwa zinajaribu kukwamisha kazi yako kwenye bodi ya Parole?
Mimi nilitegemea kutoa na bodi yangu wafungwa 5,000 kwa miaka mitatu.
Kama rais aliyotoa juzi 5333.
Lakini sikufikia ile lengo. Kwa miaka mitatu niliweza kutoa wafungwa na wenzangu wafungwa 648. Lakini sikuridhika, na natumaini rais amenipa nafasi nifanyie kazi vile vikwazo. Kikwazo kimoja kikubwa ni uzembe tu wa kawaida. Kwa mfano rais aliniteua, nimekaa miezi 6 bila kuanza ile kazi kutokana na mtu aliyehusika kuteua wajumbe wawili wa bodi ya parole ili niweze kuanza vikao. Si kuanza vikao. Takiwa nifanye vikao 12, nimefanya vikao 8 tu. Hilo ni la kwanza ambalo nafikiri halitarudiwa. Mtu akinikwamisha hatutaoneana aibu. Na kwa hilo nilojifunza ni kwamba nataka kutoa wito kwa maafisa wa Wizara ya Mambo ya Ndani na magereza waangalie kasi ya rais. Rais anataka kutunza rekodi ya haki za binadamu. Asingependa watu waendelee kukaa gerezani kulundikana bila sababu za msingi. Ndio sasa unaona anafanya ziara, wanamlilia, wanapiga kelele, na anatumia madaraka yake kama rais, katiba ya nchi, kuwaondoa wale watu ambao anaona sio muhimu waendelee kukaa magerezani. Sasa ninataka niwaambie maafisa niliowaona, Wakifanya kama nilivyowaona, mimi nitawachongea, kwa sababu unaweza kukuta mambo mengine ni ya kijinga tu. Unakuta kwa mfano maafisa wa bodi ya parole ambao ndio wanachunguza mwenendo wa wafungwa kutoka kwenye magereza. Maafisa hawa wanatakiwa wawe mobile, waweze kutembelea magereza, waweze kutembelea vijiji kule wanakotoka wale wafungwa, kwa sababu wale wafungwa huwezi kuwatoa gerezani mpaka uende kwenye familia zao uwahoji. Kinachokosekana ni kitu kidogo tu, nasema ni kidogo. Kwa mfano pikipiki nilizozikuta ni za mwaka 2004, pikipiki 25. Sasa pikipiki zile zimechakaa. Kwa hiyo unaweza kukaa kwenye bodi ya parole ukangojea majina uletewe, hayaji, kwa sababu wale maafisa wanaotakiwa wazunguke nchi nzima hawana nyenzo. Na pikipiki ukiangalia ni kitu kidogo tu, shilingi milioni 2, lakini watakuambia hakuna hela. Lakini mimi nataka kuambia wamejichungia kwa rais, kwa sababu rais juzi ametoa wafungwa
5533.
5,533. Ukiangalia rais amesave hela nyingi sana, zile hela ambazo wangetumia kulisha wale wafungwa kuwatibu. Sasa waende wanunue pikipiki 30. Na hilo tulikaa nalo kwenye bodi ya parole, tukasema rais akitupendelea akaturudisha kazi, jambo la kwanza ni usafiri kwa maafisa wa parole. Tukifanya hivyo tunaweza tukasafisha magereza yote yasiwe na wafungwa, na inawezekana kama sisi tumeweza kutoa watu 648 na hawakufanya makosa. Kwa hiyo ina maana gerezani kwenye magereza kuna watu wazuri ambao wakichambuliwa vizuri wanaweza wakaenda kumalizia vifungo vyao kwenye familia zao. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na wafungwa gerezani. Ndio imani yangu mimi. Hilo la kwanza ambalo naweza kumwahidi rais kwamba atalifanya.
Utalifanya.
La pili, kitu ambacho nimekiona ni kwamba wakati hii sheria inatengenezwa ya kupunguza watu waliojazana gerezani, tuliangalia makosa ambayo tulifikiri kwa wakati ule mtu awe amefungwa kifungo chake sipungue miaka 4 au ametumikia theluthi moja ya muda wake gerezani. Lakini sasa hivi ukiangalia magereza yamejaa kwa makosa. Kwa mfano watu wamehukumiwa kunyongwa wanaongezeka, watu ambao wana vifungo vya maisha, watu ambao ni wengi wamehukumiwa kwa ubakaji, kwa matumizi ya silaha, uhalifu wa kutumia silaha, na wengine wamehukumiwa kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa ule uwigo wa uhalifu umepanuka. Sasa huwezi kuitegemea tena bodi ya parole iwafikie wale, kwa sababu sheria haipo ya kuweza kuwaleta wale. Sasa nilivyokuwa pale tumeongea na wenzangu, na nataka niwaambie wizara wanaohusika, tumekubaliana na itakuwa ni vyema badala ya kumwachia rais akazunguka magereza yote nchi nzima, madam kuna chombo rasmi sasa cha kisheria cha kuwapa watu parole, basi wapanue ule wigo ili wale watu wengi wanaouzia magerezani kwa vifungo virefu kama ujambazi wa kutumia silaha, matumizi ya mauaji au watu wa madawa ya kulevya au ubakaji, hao ni wengi sana. Hatuwezi tukakaa watu wazima, watu wale wanarundikana, tunangoja rais afanye ziara, akitokea huko watu wamlilie, wamlalamikia. Sasa ni fair. Mimi nasema ni matumizi mabaya ya rais. Na ni bahati nzuri tuna rais mzuri. Sio kwamba kila rais ukishamchagua ataenda gerezani.
Sawa sawa.
Sio kila rais anaenda. Kwa hiyo ningefikiri kwamba rais anataka kutunza rekodi ya haki za binadamu, kuhakikisha watu magerezani hawajazani bila sababu za msingi. Kwa hiyo ile sheria iliyounda bodi ya parole isibaki hivyo. Nitahakikisha wanapanua wigo ili tuwe na kazi ya kutosha ya kufanya tu. Tufanye hiyo kazi badala ya kurundika kila kitu kwa rais. Wasipofanya mimi nitawachungia kwa rais. Na kama rais anasikia, nawaambia tatizo kubwa ndio hilo kwamba wako watu hizo kazi hawafanyi, wanatumia visingizio mbalimbali. Sasa wewe unasema, unapiga kelele rais wetu kwamba hutaki mrundikano wa wafungwa magerezani, lakini wale watu ambao wangeweza kuboresha hizo sheria wapo na wanalipwa vizuri, lakini hawafanyi. Safari hii tutakula sahani moja na wao.
Asante sana. Kwa kifupi, Mzee Mrema, sasa hivi kuna maoni kwamba sheria iwepo, utaratibu wa sheria ya kufanya makosa yote yawe na dhamana. Wewe unaonaje kwa kifupi sana?
Ni jambo zuri. Si umemwona hata rais wetu baada ya kuona hizi kesi za wahujumu uchumi, watu wanaozia gerezani, kesi zile hazina dhamana, amekuja na sheria kwamba jamani, mengine tunajitakia. Wewe kama umechukua hela za wananchi na unazo, zirudishe uende nyumbani.
Rudisha.
Simuona watu walivyoishabikia ile kushangilia. Kwa hiyo nafikiri,
Unaona iko vizuri?
kwa hiyo nina hakika hata ishia kwenye hiyo sheria ya wahujumu uchumi, ataboresha na sheria nyingine, ili badala ya watu unakuta makosa kama mtu ameiba kuku anafungwa miezi 6 kwa kuwa ameshindwa kulipa faini shilingi 50,000. Vitu kama hivyo tunaweza kwa kuwa tuna rais anaonyesha njia na natumaini haya magereza baadaye yatakosa wafungwa.
Sawa sawa. Asante sana mzee wangu wa Kiraracha.
Asante sana.
Kule Kiraracha mambo yalienda freshi? Au? Yalienda poa?
Mambo yangu
Mambo ya Christmas nini mwaka mpya?
Christmas ilienda vizuri, ndio.
Ilienda poa, safi. Nilikuona unajua kwenye video moja kule Kiraracha. Sasa ndio maana kuuliza kama Christmas ilienda vizuri.
Kulikuwa na uchaguzi ule ulikuwa na ups and downs, lakini mambo yatamalizika vizuri.
Asante mzee Mrema, lakini ndio hivyo tena. Haya bana. Bwana ndio hivyo, huyu ni mwenyekiti wa bodi ya Parole ambaye atamaliza tena muda wake mwaka 2023, na hayo ndio ambayo ataenda kufanya kwenye hiyo bodi ya Parole. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka ni kwa nguvu za Mungu huwa tunaonana tena, basi tutaonana wakati mwingine.